Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi nyingine. Naomba niweke kitu kingine tena, kitakuwa kipya ama kigeni, lakini naomba waheshimiwa wabunge, naomba tusikie hii kwamba Mheshimiwa Spika, kuna baadhi ya mambo tumekuwa tukiyachukulia kama ni nature. Tumekuwa tukichukulia mambo fulani kama ni nature, kumbe tunaweza tukayazuia na pengine tukayaondoa. Kwa mfano Mheshimiwa Spika, kwa mfano kwenye hili wimbi la hao watu ambao wako mijini wanaomba, kina mama mwingine ana watoto, haya vijana ambao hawana kazi mtaani tu from nowhere tu ni kijana, unaona ni mtu mzima anaweza akafanya kazi sehemu fulani, anaweza akaingiza kipato akafanya chochote, akaingiza pato la taifa, akalipa kodi ama hata asilipe kodi, lakini akajishughulisha. Tukapunguza watu kulandalanda mitaani. Hatuwezi kuwamaliza pengine, lakini tunaweza kusaidia, unaona. Lakini pia Mheshimiwa Spika, naomba viongozi wetu wa dini, maaskofu watusaidie kwenye madhehebu yote. Hii hali ya watu wengi kurundikana kwenye kanisa, watu 5,000 wameenda kwa mtu fulani mmoja, wameenda kupeleka sadaka wote, eh? Alafu pale kila siku ni Yesu, baraka, magari na nini. Mtu anasali miaka 10, anaendaga Kawe kila siku, magari hapati chochote, hafanyi kazi, haachieve chochote, hafanyi maendeleo. Ni mindset zimelala Mheshimiwa Spika, eh? Viongozi wa dini wanapokuwa wanahubiri pia watumie muda fulani mchache kuwafunua watu, mindset zimelala pengine. Mheshimiwa Spika, hatuwezi kulingana kuwaza, kutafakari, kupambanua mambo kwenye haya maisha, na mindset zetu zinatokana na kuwa labda mtu ametokea wapi, mazingira yake ya background yake, amepitia wapi. Mwingine pengine wanasema elimu ni ufunguo wa maisha, mwingine labda hata hiyo elimu hana, hata hiyo chache hana pengine. Kwa hiyo ni ile mkumbo tu kwamba mtu kasali mafuta sio kwamba tunapinga mambo, ni kweli anayeamini naamini, lakini watu wafanye kazi. Mheshimiwa Spika, viongozi wa dini wasifurahie tu hizi sadaka. Unaenda watu anazidi kuwa tajiri mtu mmoja, afu waumini wake wote 10,000 wote ni maskini. Mtu anaishi tu kwa imani, kwa hii imani mpaka lini Mheshimiwa Spika? Watu wafunguliwe, pengine ni mindset ziko zero. Sio kwamba tunaongea tuna akili sana, lakini kuna muda unatafakari unaona mbona hii vipi? Nchi mara nchi tajiri, mara sisi tuna pesa, mara huku zimeibiwa. Yaani ni nini kinaendelea Mheshimiwa Spika? Naomba sana Mheshimiwa Spika tuliangalie hili. Watu wapewe ajira. Wabunge tuna miradi kwenye majimbo yetu, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, milio miradi washirikishwe wananchi. Hiyo pia itatusaidia wananchi kujua nini kinaendelea kwenye serikali, matumizi ya fedha na nini. Watakuwa wanashiriki kwenye hiyo miradi. Unafuatwa mtaani unaulizwa kwa nini hauna kazi? Mbona pale kuna shule inajengwa? Mbona pale kuna kisima kinajengwa? Kwa nini usiende pale? Kuwe kuna mkakati wa madiwani washirikiane na viongozi waitengeneze hii, wananchi waweze kushiriki kwenye miradi. Hiyo itatusaidia sana Mheshimiwa.